Wafanyabiashara kutafuta suluhu ya migogoro kupitia mahakama hiyo iliyo na makao yake mjini Arusha, Tanzania. Aidha, mahakama hiyo inapendekeza mabadiliko ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuwawezesha majaji wake kuishi na kuhudumu kutoka Arusha badala ya hali hiyo ilivyo sasa ambapo majaji hukongamana mara nne kila mwaka kusikiliza na kutatua kesi zilizowasilishwa.
Na tunakujia moja kwa moja kutoka mji wa Bujumbura, ni nchi ya Burundi, na tuko hapa kufuatilia matukio ya maadhimisho ya miaka 20 ya mahakama ya kimataifa kuhusu haki barani ama katika eneo la Afrika Mashariki, EACJ. Na ni mahakama ambayo imekuwepo miaka hiyo 20 na imeshughulikia kesi nyingi baina ya mataifa wanachama wa Afrika Mashariki. Tunaye msajili wa mahakama Yufnalis yuko hapa ili aweze kuzungumza nasi, aweze kutueleza mawili matatu kuhusu mahakama hii na jinsi mambo yalivyo na matarajio yake na viongozi wengine katika mahakama hii ni yepi. Karibu sana. Wengi ukiwauliza hawatoelewa sana mahakama hii inafanya kazi gani. Labda kwa kifupi sana waeleze watazamaji wetu mahakama hii inashughulikia maswala kama yepi?
Asante sana Francis. Mahakama hii hushughulikia mivurugano au kutoelewana kati ya wafanyabiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Pia inashughulikia kulingana na utendakazi wa haki za kibinadamu katika wananchi wa Afrika Mashariki, kwa sababu tunasema kabla hatujaungana, kabla hatujafanya biashara vizuri, lazima haki za kibinadamu za wananchi wa Afrika Mashariki ziwe sawa. Ndio basi utakuta kesi nyingi kwanza zinaelekea kuangalia haki za binadamu za wananchi wa Afrika Mashariki. Baada hiyo sasa inakuwa rahisi watu kutembea kati ya hizi nchi bila kupingamano yote na hata kufanya biashara mahali popote katika hizi nchi sita za Afrika Mashariki.
Na vile vile matarajio yenu kama viongozi wa mahakama hii mnaposherehekea miaka 20 kwenda mbele, ni mambo gani ambayo ungetaka kuyaona yakifanyika ili kuwafaidi zaidi wenyeji ama wananchi wa mataifa haya ya Afrika Mashariki?
Asante. Kwanza, kufanya sherehe hizi hapa ni njia moja, ni kuwezesha wananchi wa Burundi kujua hii mahakama iko na hii mahakama ni yao, wanatakiwa waitumie. Sababu shida moja, changamoto moja tumekuwa nayo kwamba sio wananchi wengi wanajua hii mahakama iko wala inafanya nini. La pili, tumejaribu sana kueneza maelezo ya mahakama hii katika wananchi wa Afrika Mashariki ili wajue hii koti iko. Kwa hivyo tunatarajia mbeleni kesi zitakuwa nyingi, na sio mbaya watu kuleta kesi mahakamani, maana mahakama iliundwa sababu ya hiyo. Walete kesi ambazo zingefanywa labda katika nchi zao, walete huko, especially sana kesi zinakini ambapo sasa ile tatizo litapungua. Kwa hivyo tunatarajia wananchi wengi watumie mahakama hii hata kwenye mambo ya kesi ambazo zinaweza kutatuliwa bila kwenda kotini, yani mediation. Badala kupeleka kotini wanaweza kuja huko pia, alafu koti hii ina watu ambao wamefunzwa kwenye njia hizo ambao watawasaidia kutatua shida kama hizo.
Sababu kumekuwa tumeona mivurugano hasa kipindi hiki ambacho mataifa ya Afrika Mashariki yamekuwa yakikabiliana na janga la corona. Tumeona baadhi ya mataifa yakiwa na mivurugano hapa na pale, mara malori yamefungiwa kuingia huku ama kutoka huku, mizigo imefungiwa kutoka huku kuelekea kule. Labda wazo lenu, ushauri wenu kama viongozi wa mahakama hii unaweza kuwa upi ili kufanikisha biashara kati ya mataifa ya Afrika Mashariki?
Sasa jambo kama hilo kama lingeletwa kotini, koti ingetatua na ieleze mwelekeo kabisa. Lakini unajua sio wengi waliokuja kotini kwa mambo hayo. Nakwambia kama unayo ilichukuliwa na nchi yenu hatukubali, lazima tufanye yetu. Kulikuwa kuna kutoelewana kidogo, lakini baadaye nchi zilikaa zikasikizana. Nafikiri tatizo hilo ni kama limekwisha kabisa sasa. Lakini bado tunataka kuendelea kulizungumzia ili tuseme kama ni vipimo viwe sawa.
Ili liweza kushughulikiwa na mahakama?
Linaweza kushughulikiwa, maana tutaenda tuangalie ile sheria ya Custom Management ya Mashariki.
Naam, asante sana Bwana Yufnalis, ni msajili wa mahakama hii, na bila shaka tazidi kutafuta mawili matatu kwa manufaa ya watazamaji wetu kutoka huku Bujumbura, Burundi, ambapo mahakama ya haki katika eneo la Afrika Mashariki inasherehekea miaka